The eating habits, kwa sababu unajua mayouth merere saizi hakuna kazi ingine ni kukula, kuangalia TV na kuketi kukula.
Mĩrĩre. Na kulala.
Na if you don't, kama as a young person hautajirealize, utajikuta by the time corona ishe uko na condition. Hata kama hautanona, uko na condition ya
Aha.
Eda-
kukula, unakuwa makulakula.
Mhm.
Kazi yako ni kumanga tu.
Kama sisi ni makulakula, lakini haionekani. For us there are no results.
Haionekanangi. It's a gift. It's a gift.
Aha.
Yetu ni gift.
Ni kazi bila mazao.
So lazima ujijue so that even at that time unakaa kwa nyumba na unakaa kwa store na nabongesha mpaka maje wase wako majei, siongei tu ati wale wase wako na kwa compound wanaweza
Mhm.
Hata
kimbia na majei, Liki, Kanyoni, Shika Adabu
Majeiliki. Eh, eh. Mhm.
ha?
place hata hamna. Kuna place inaitwa Shika Adabu Mogambie,
Jesus.
Nitakupeleka huko.
Shika adabu.
nitakupeleka Shika Adabu.
Eh.
Wale wasee hawana hata compound, wanaishi kwa
Mhm.
Kwa
Ni
plot,
kaploti.
ghetto.
ni ghetto tu.
Aha.
So unaweza tu kaa kwa nyumbani mangumu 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 mangumu, lakini nataka hii ndo mi nataka ku encourage wasee kuwa na control.
Indomie. Aha. Mhm.
Jicontrol wewe mwenyewe.
Kumbuka kuna meal zile important kama una afford ni asubuhi na lunch
Mm. Na jioni.
Na sapa.
na supper.
Mhm.
Na kama u afford, kama mimi hupenda kuskip lunch, mimi nakula asubuhi na nakula supper, ama nakula lunch na dinner. Mimi sinaga mirere sana, sinaga murere sana.
Hakuna history za ati sina pana lunch nini nini.
So that na pia ili kusaidia hiyo, una make sure that haukula kuli sana, kwa sababu hiyo ni strategy. Let me tell you, it might sound very simple, but ni ya muhimu sana, kwa sababu the more unazoesha mwili yako kwenda kuchukua kwenda kuchukua, wakati tuta overcome corona na tuweze kurudi maisha ya kawaida, then it will be a problem to you and itakuwa stress, na utakuja kwetu na tutakulipisha hiyo kama
Takuwa stress. Mhm.
Counseling how to desert eating.
how to put a good planning, eating planning, na tutakucharge elfu ngapi?
Jesus Christ. Tatu.
Tatu.
Tatu one hour. So afadhali tuzuie saa hizi.
Mm.
Then ukizuia hivyo, the number three ni exercise. When we talk about exercise, watu wengine wanasema, "Oh, nyinyi ni masonko, mnaongea mambo ya gym." Oh, we are not talking about gym. Unacheki saizi mi naishi place inaitwa Muthaiga na mimi nimekuja mguu.
Mm.
That is exercise.
You walk, walk.
Nimewalk about 10 or 15 minutes, nimewalk, na si ati sina marafiki zangu hata wangenipatia lift boda, lakini nawambia, "Ah, mimi nataka tu kuwalk, kwa sababu nikitoka hapa naenda tu home kuketi.
Mhm.
Why should I take a boda while I can walk?" So na encourage wasee, hata wale wako pale ghetto, maze, vaa maski yako, tembea
Mhm.
Tembea tu mdogo mdogo.
fika tao mdogo mdogo, rudi. Just make sure umeoga mikono na hausalimii watu na hauhug watu. Kwa hivyo that one is very important. Then a time like this, kuna social media. Select what you are eating on social media. Diet, udiet social media.
Mhm.
Si kila kitu, don't put everything.
Si
Usichukue kila kitu unaweka tu kwa brain.
kwanza nataka kutahadharisha vijana, kila kitu inaforwardiwa, don't read.
Na ujue saa hizi watoi wako home, hawiko shuleni.
Watoi wako home, wako home watoi. So nasema what the consumption tuna consume social media, the content, tuangalie ni nini tuna consume.
The content,
Si kila video kila mtu anakutumia. By the mimi nakuaga na story ya kuuliza msee, ukinitumia video na kuuliza ni nini hii, ni nini,
Una view.
Before hata kufungua ikipop tu hii hivyo ni kekeu.
uniexplainie.
Mhm.
Maze kuna macountry zingine unaona mtu anatumiwa ati jeneza, mtu amerushwa tu huko ndani.
Mm.
I don't consume that kind of things, because ukilala utaanza ma nightmare, utaanza kuogopa na uta develop mental health ambayo haukuwa nayo. And therefore nasema angalia kenye una consume. And then kuna pages nyingi sana siku hizi, kuna watu wanafanya mazuri. For example, let me tell you, na pia wewe umealikwa mkiwa na May, every day at 8:30 p.m.
Mhm.
at night, sisi tumetengeneza Zoom as a counseling tool. Tunatumia vijana, tunaambia just get into that, and then ni story tu ya kawaida ile ilikuwa inaitwa Nyihia Huai, kwa sababu vijana hawana mtaa sasa ya kwenda.
Mhm.
So labda kuna mtu hujaona na ni mtu wa mtaa wenu, mnakuja hapo mnabonga, tunatafuta topic kama ya relationship hivi, tuna discuss, na
Muna discuss.
Mhm.
unakuta vijana
Wana open up.
wana open up.
Anakwambia kenye kinamsumbua.
Na wameembrace.
We did one the day before yesterday.
Mhm. Mhm.
We had two or three people cry, and we were just sharing. We were just sharing our experiences of life, and we noted that kumbe vijana, watoto ama youth wetu wanakosa place ya mtu atawasikiza. For me and my wife,
They are lacking a platform.
it is not counseling, it is just to listen to them. We just bring up a topic, tukamahe platform, ndĩmahostaga ithaa rĩmwe ka merĩ.
Kumahe tu pa platform tu. Meitũrũre.
Tunawaweka pale, na kama uko pale nje, enda kwa page yangu Musa wa Laikipia na utapata link. Kama leo tuko na topic tuna discuss about traditional men na how wana affect 21st relationships. Kama wewe my friend, sasa wewe ni Unajifanya traditional man na unataka kuoa msichana wa 21st century. So tunawaleta pale and then we want to hear their views na nini, mnawa correct mahali unaweza sikia ameenda hewa kidogo. And let me tell you, this is the kind of the forums I would advise our young people to look for.
Ameenda kombo. Si kushinda kwa FB, zile story tu unafuata pale hivyo.
Na FB, let me tell you, is the worst place to go kama uko na roho nyepesi. Do you know if you post there, "I want to commit suicide," and then you read the comments, kuna wale atakwambia, "Nitakuletea kamba,
You'll go forward.
Eh.
we unangoja nini?"
Mwingine hadi anasema atakuletea jeneza.
Ati wale wanajiuanga hata waandikagi.
So unakuwa disappointed na maybe ulikuwa unatafuta tu hapo tu ndio ulikuwa tumefika, ulikuwa mwisho.
So kabisa.
Nasema ngoja tu niweke hii, maybe kuna msi anaweza ni advice.
Unataka a word of hope.
Nataka word of hope na unaangalia. By the way, for us what we do tukiona mtu kama huyo ni ku reach out. And by the way, I cautiously say this, that even right now we are not charging for counseling.
Faster faster.
Hatu charge.
Saizi hakuna ati msi kama na doa tena ogopa sina do.
Hiyo ni contribution yetu towards corona. So if you reach out to us, we will counsel you for free of charge right now mpaka ukuwe sober.
Paka ukuwe sober.
Lakini tulikuwa tunasema hivi, by the way, kama unaweza lipa ulipe, kama wewe
Kama unaweza usianze kusema hii ni usiwe tu mse stingy tu hivyo ati unakalia kila kitu.
hapana. We mkikuja na mimi nitawaambia, "Hey, we nyinyi
Yenyewe
Eh, it.
tigai kanya muno korona gacai." So we need to na pia nataka as we talk about coping strategies, we want also to speak to the parents and government and everyone. Let's not concentrate a lot. Tuna concentrate sana na mambo ya rent, tuna concentrate na mambo ya chakula, tunasahau na mental health.
stima na maji.
Let's put that as a priority too. Tuseme let's send people out to counsel. Kama vile tunatuma magari huko nje iende ikaambie watu vaeni mask, tutume magari imeandikwa free counseling. Tunaenda tunaambia watu, msipate hofu, kuna tumaini, vaeni mask na it will be all right. Because if you send me with a car specifically telling me to talk about mask, mi sitaenda kupatia watu hope, naenda kuambia information about mask. But we need also these counselors who are professionals.
Wenye wako na ujuzi wa kuhusu kitu inaitwa counseling.
Na tukubali saizi government ikipanga ile mikakati yake, tuseme kama ile 1 billion walipatiwa na World Bank, wacha waweke specific pesa ambayo ni za counseling, kwa sababu hiyo itasaidia vijana wetu sana sana.
World Bank. Za counseling. I like that. Okay.
Na pia nilikuwa nataka kuambia wazazi na wale ambao wako kule nje, pia tunajua wako na stress. It is right now kila mtu wako na stress. Ni kama kuambia mwalimu, the difference is degree.
The difference is the degree.
Ni kama kuambia mwalimu a cancel student ule ako na stress. Hata mwalimu mwenyewe anajaribu kuingia hiyo online na mshinda aende akafundishe. So kila mtu ako na stress. So hata wazazi, even with that stress of yours, make time for your young people. Listen to them. Waulize, "How do you feel? How do you think? Mnafikiri hii ikikuwa new normal itakuwa aje?" Just have that conversation. By the way, we were having a counseling the other day and parents don't talk to their children.
Kuna, hebu nikuulize, kuna wazazi wengine wenye unasikianga mind your own business.
Yes. Yes.
Like mzazi akiingia kwa keja anakupatia job yako, we chapa. Hakuna ile tunasemanga interaction na that tunaanza kuagi tuna kama huyu ni madhe na mimi sasa ndio fadhe na huyu sasa ndio mtoi wetu.
Yes.
Watoi wetu tunaanza sasa kuongea mokuwa natia, gogothi atia.
Yes.
Fadhe akiingia you give directives.
Yes.
Madhe directives. Ho watoi wako hiyo side, wazazi wako hii side. Saa hizi kuna venye wanaweza ingiana sasa waanze kuongea venye tunaongea sasa. You open up niki kiraguthumbura, how tunafaa kufanya aje haya mambo?
Ni ngumu kuanzisha kama hujawahi anza zamani, but there's still hope you can do it. What you do, you look for a common thing that you can do as a family.
A common denominator.
Isianze na just kusema kujeni tuongee. Do you know some families don't even eat together?
Of course.
Mzee akiingia anawekewa chakula yake, anaenda huko. Watoto nao anakuta walikula, bibi naye anakulia kitchen. So probably you would try to eat a common meal together. Hata kama ni machungwa ama ile matunda iko season, mukatakate muweke pamoja.
Mkulie pamoja.
Muweke pamoja, then all of a sudden mzee aite kila mtu, kujeni tukule matunda. Even with that one, that is why it starts. Lakini wale sasa wamekuwa wakifanya hivyo, kuna vitu nyingi. There is kuna hata cards, hizi cards za kucheza.
Za kucheza.
Za kucheza.
Munaweka game, mnaanza ku.
Kucheza.
Sasa Muso, you are talking about the madhi yako hapo, fadhi yako hapo na watu sasa wanacheza kadi.
Ah, maze ukitukuta sisi, although katoto ketu ni kadogo, tunatafuta ile game kwa me na muthuri wake na andu ake riu maikari kwa baba wao.
Kwa mi. Na baba wao, na baba wao.
Rĩu ũrakĩmenya, okay, kwĩ family imwe, but then it's tricky.
You see.
Kabla mpatane
Yes.
Sana manzi itakuwa ni wera tu.
after one week, unaget?
Ni kazi kutafutana.
Sasa tunasema kwa wale labda wako na teenagers wao nyumbani na watoto, look for something that you can do in common. Something else that haihitaji a lot of effort ni kusema maze tumekaa kwa nyumba sana na hii corona itatua, si tuende tu tutembee kidogo, hata kama ni kilomita 1 ama mita 500, halafu turudi. Then msianze kuongea hiyo siku, endeni hata mkiwa mmenyamaza. Mtaenda siku ya kwanza, mtaenda siku ya pili, na mkizoeana sasa utaanza kusikia kijana anakuuliza, na hii shamba inakuanga ya nani? Na hii, that is how it starts.
Itakuja tu peke solo, ikuja tu pole pole.
Usianze na kumuuliza we corona itakuwa aje. Ukiuliza kijana hivyo hata kujibu. Wacha ikuje naturally. Look for something that you can. There are so many games, so many things that you can do as a family, common, pale kwa common setting ya family. Na nimesema kitu common ya kwanza ni kukula. Na pia unaona hii TV. Pia you can also commonly do TV together. Kwa sababu kama vile mimi amesema, kama labda kwao baba akiingia news anaingia CNN. Kama mimi napenda CNN sana. CNN. Then na bibi akikuja anaenda Kumbagaya. Kuna kipindi wanaangaliaga ya Kikuyu.
Kuna kipindi kingine naona inaona which is fake.
Wanaenda wanaona hiyo kipindi. Na watoto wanataka cartoon. Can you look for a common thing? Even if wewe kama mzee unaona cartoon ni ujinga, fanyeni cartoon. Weka hiyo ego yako chini kwanza, then hiyo siku muangalie cartoon. Alafu uliza kijana yako ama msichana wako, na hiyo inakuanga nini? Just like that, just then you start making fun of it. Although I know that is my character. But we are advising parents to have something common they can do with their young people.
So hii mambo sasa mzee anataka kuna hii naonangu kwa TV, sijui inakuwa somehow Kihindi then Kikuyu. Mzee anataka kuona CNN, mtu anataka kuona cartoon.
Yes.
It will be fit nyinyi wote kwanza msikizane, si tuone yenye inakuanga sasa ni ya Kihindi Kikuyu, kuna hii sasa CNN, kuna hii ingine. You come together, you come up with a good idea ati leo tutakuwa tukiona hii, kesho tunaona hii ingine. Will that be fit?
I think it will start with the adults in the house, the mother and the father, because I can say leo sitaona CNN na wewe leo hautaona ile kipindi yako. Can we let because this will argue a lot with the children. Can we give them a priority to watch whatever they want to watch and we watch with them so that tomorrow when we want to watch another program with them, they will agree. Kwa sababu wale watoto tuko nao siku hizi and teenagers, si wale tulikuwa tunaambiwa "Ha, tunatoka," ni wale anakuuliza why.
Okay.
Ni watoto wale tuko nao, kwa sababu mimi nafanya kazi na watoto na youth. They are not the ones, sisi hatuko tunauliza questions.
Okay.
Ati unauliza madhe kwa nini? But watoto ukiwaambia hutaona cartoon, anakuuliza kwa nini? Why? So you must have an answer.
Anataka kujua mbona mwambie hivyo.
So lazima ukuwe na answer. Kwa hivyo nasema ya kwamba it starts with the adults in the house.
Okay.
Nyinyi baba na mama, na kama sasa unajua sasa mtu kama mimi sasa si mtoto, ni muyouth, ni muyouth mkubwa, ni muyouth yako na kakitu. So hata yeye anaweza sema, "Hey, wacha leo nione hii CNN ya fathe," na labda utakuta ala, kumbe hata hii CNN inakuwaga na maneno youth wanaweza angalia. Just because of you discover new things.
Una discover new things. Yeah.
And as a family, this is the time. Let me tell you, the family is on trial. We are saying the church is on trial, the government is on trial, but the family is on trial.
Saizi. Family
You are not used to stay with each other. Vile May alikuwa anasema. Even abusive relationship, that is a topic for another day. Watu hawajazoeana. Unaangalia bibi, and it can either be positive or negative.
hamkangi pamoja for long.
Unaangalia bibi unaona ala, haya.
Kaya mucongire ati uyu.
Ehe, abotiga, ehe, kakoragwo, ehe, kakoragwo ndeto gũka hau nĩ ya kerĩ.
Ĩ ndũĩ he mũndũ ũngĩ ndaiguire akiuga atĩ kaĩ ndahingĩtwo maitho. Ĩ.
Ya mbere ũkamba ũkamũrora ũkauga, ai, na huyu bibi yangu kumbe anakuaga hivyo. Tondu nĩ agĩkĩra nguo ĩrĩa, amevaa ile nguo, havaangi, haumuonagi, hukuangi.
Juu kwangi, si makosa yako.
Mnaonanaga tu usiku, na hiyo ni topic ya jioni ya nyihia hwai. But the second thing ni kwamba labda you cannot stand each other. Sasa kaka mũcongia atia?
Hamjazoeana
Karagia kariaga irio ikiumaga kanua, hujawahi jua, kahihagia na hinya atia, kwa sababu ana breathe very, kwa sababu haujawahi pata time na
ama anafushia na nguvu.
Sasa hizi mko naye sasa hapo hivyo sasa umeelewa pole pole.
ati unamwambia anafushia macho hivi na nguvu,
Ati arabu tukaigua tarĩ ndirica yahingũka.
Anafushia, unafushia na hinya atia we.
ate hihia kahora.
Eh.
So tunaomba corona ishe tukuje tuongee hii maneno, but it is a time now to be on trial. We thought it would be 3 weeks.
No, it's
Now it is 6 weeks, it is 7 weeks, it might be 3 months.
now we can't see the end.
Ngwĩrire tukiambĩrĩria, we cannot, the end is not on sight.
Yes.
We cannot see it.
Tũtingĩmenya ũrĩa gũgathiĩ rũciũ.
Ona ndawa yauma Madagascar ndĩrakinya gũkũ.
Ndaigua nĩ Wanjirũ wa Kĩeni.
Kũrĩa US, Wanjirũ wa Kĩeni nĩ tũgũcaria gũkũ, tũtikũbatara yao. Kũrĩa US jana walikufa 23 33 people.
Per day.
23 23.
And they are saying they have 1.5 million doses of a medicine called Lasenvin or something. But even if it works there, they must first of all manufacture it for their people before it reaches here.
Before they supply us.
Yeah, here.
Koguo ithuĩ nĩguo twakorwo tũgĩthiĩ ta hore oro hau ũguo tũgĩcoka rĩ, twambe tũikĩrie oro hanini tondũ he kaũndũ kamakia atĩ ũrakora thaa ici rĩ, unakuta saa hizi we mzee ameingia kwa keja, watu hii walikuwa wanaona kipindi fulani wakiwa na madhe, but sasa wanaacha juu mzee yeye aochi yake, which sio wao walikuwa wanataka.
You
It was not voluntary, it was a fake to matikwendaga.
Na hawana place ya kwenda. Na hawana place ya kwenda. Zamani wangeruka nje waende wakacheze.
Ama hata hawana option.
Thaa ici matiga tondũ matikwendaga.
Mzae ameingia.
It's a fake willing.
Yeah.
Sawa sawa, ndũkehere mĩtambo-inĩ 97.1 FM, ngwĩraga gũkũ no kuo ngĩona kĩndũ gĩtagwo iria nyama na ũkĩ kana kĩndũ gĩtagwo.